The Bible says, for Moses wrote upon righteousness, which is
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki inayopatikana kwa sheria,
Yes.
found by law,
ya kwamba mwanadamu akifanya hiyo
Yes.
that if a man does that, will live
ataishi kwa hiyo.
Yes.
by it.
Lakini ile haki ipatikanayo kwa imani,
But that righteousness, which is found by faith,
Yeah, neno.
hapa kuna mambo mawili.
Yes.
there are two things.
Musa aliandika juu ya haki
Moses wrote upon righteousness,
Yes.
inayopatikana kwa sheria, uhamisho
which is found by law, and
Yes.
transfer that is found by law, transfer that comes by law.
unaopatikana kwa sheria, uhamisho unaotokana na sheria, ya kama mtu akiishi kwa hiyo,
If someone lives by that,
Yes.
akifanya hiyo,
if he does it,
Yes.
ataishi kwa hiyo,
will live by it,
Yes.
atahama kwa hiyo,
will transfer by it,
Yes.
atafanikiwa kwa hiyo, atastawi kwa hiyo.
will prosper by it, will flourish by it.
Lakini
But
Yes.
ile haki
that righteousness,
Yes.
inayopatikana kwa imani, ile haki, ule uhamisho unaopatikana kwa imani,
which is described by faith, that righteousness, that transfer, which is described by faith, transfer, which is described by faith, says
uhamisho unaopatikana kwa imani, unasema hivi,
Yes.
this,
unasema hivi,
Yes.
says this.
nasema ukihamishwa hama.
If you are transferred,
Ama.
Uhamisho unaopatikana kwa imani,
transfer, the transfer that is found by
Yes.
ile haki inasema hivi, usiseme,
faith, that righteousness is saying this.
Yes.
Say not, it is forbidden
marufuku kusema moyoni mwako,
Yes.
to say in your heart.
marufuku kusema moyoni mwako.
It is forbidden to say in
Yes.
Mwambie yako, marufuku kusema moyoni mwako.
your heart. Tell your neighbor, you are forbidden to say in your heart.
Mwambie tena, hii ni marufuku, usiseme moyoni, manake usiwaze.
This is forbidden. Do not say in your heart. It means do not think.
Unajua mtu anawaza hivi hivi, nasemaje moyoni? Moyoni naongeaje moyoni?
How do I speak in my heart?
Moyoni. Mawazo ndio sauti ya moyo.
Thoughts, they are the voice of the heart.
Nitaponaje?
How will I be healed?
Itakuwaje? Nitahamaje? Usiseme moyoni mwako.
Do not say in your heart, who
Ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
will go to heaven?
Kwa lugha nyingine, atakayenilipia gharama, atakayepanda kwenda mbinguni, umbali huu, ukubwa huu, hii ni ngumu sana kwangu.
In other language, who will pay the price? Who will ascend to heaven? This distance, this amount. This is very hard to me.
Anasema moyoni mwako lazima ufute hizo sauti.
It says in your heart, you must erase those voices.
Na leo hapa utafuta hizo sauti.
And today you'll erase those voices.
Mama alikuja kwa Yesu aliyewaponya, akasema mimi nikigusa tu,
Woman, she came to Jesus who healed them. And she said, if I only touch,
sisemi nani atapanda juu kuleta ile nguvu, nikigusa tu nimepona.
I'm not saying who will ascend to heaven to bring that power. If I only touch, I am healed.
Usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda juu, yani kumleta Kristo.
Say not in your heart. Who will go, who will ascend above to bring Jesus down?
Chini.
Endelea pale. Wala
Ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
au chini,
Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni?
kwenda kuzimuni juu.
Yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
Aha.
Lakini yanenaje?
Lakini yanenaje lile neno lilo karibu na wewe?
Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako
Hebu sema lilo karibu na mimi.
lipo karibu na
It is close to me.
Hebu sema liko karibu na mimi, sio kwa jirani yangu, kwangu.
It is close to me, not to my neighbor, to me.
Ha?
Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Lilo karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tunalolihubiri.
Yes.
Endelea.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka.
Ha? Utaokoka. Aha. Utaokoka.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa maana kwa moyo mtu amini anapata haki, na kwa kinywa anakiri hata anapata. Kwa moyo mtu anaamini anapata nini?
By a heart someone believes and get.
Hebu sema kwa moyo mtu anaamini
By a heart someone believes
Yes.
anapata haki.
and he get righteousness.
Yes.
Sema anapata haki.
He get righteousness.
Anapata haki.
Haki zake za afya, haki ya kuhamishwa
And the right of health, right to be transferred
Yes.
iko hapa.
is there.
Yes.
Mwambie jirani yako ukihamishwa hama.
Tell your neighbor, if you are transferred, transfer.
Mwambie unahamaje hapa.
How do you transfer? Here, in your heart.
Amen.
Mtu anapoteuliwa kwamba kuanzia kesho wewe ni waziri, nimemteua, anaanza kuhama kichwani, moyoni, anaanza kukaa kwenye uwaziri saa hiyo hiyo,
When somebody is elected that from today you are a minister, I will start to transfer from his heart, his mind, and he start to sit on that chair at that moment.
hata kabla hajaapa.
Before even he swear.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Hiyo ni mamlaka ya dunia imemchagua.
That is the authority of the world that they have elected.
Sasa wewe ni mamlaka ya kimungu imekuchagua.
You are elected with the authority of God.
Anasema wale aliotuchagua akatutakasa, wale aliotutakasa akatutengeneza, wale aliotusafisha akatuhesabia haki, aliyotuhesabia haki akatutukuza.
Those who he have elected and he cleansed us, and those who were purified, he molded us. And those who he cleansed, he counted us righteous. And he counted us righteous. And he glorified. Hallelujah. Woo! Glory! Woo!
Wachagua. Ai, Warumi 8
Romans 8
8 27.
Warumi 8.
27
Sema ayaya.
Amen.
Sema tena 28.
28.
Warumi 28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo mangapi?
Yes. Yote.
In all things, in all
Mambo mangapi?
Yote.
things, spiritual
Mambo ya kiroho,
Yote.
things, things of the
mambo ya kiafya,
Yote.
health, things of
mambo ya kiuchumi,
Yote.
economy, things of
mambo ya vyeo,
Yote.
title, things of
mambo ya elimu, mambo ya
Yote.
education, things of
mafanikio, mambo ya
Yote.
prosperity, things of
utumishi,
Yote.
being a servant. Hallelujah.
mpaka mambo ya nywele zako
Even the things of prison, all of them.
yote, mpaka mambo ya kucha zako yote, mpaka mambo ya utumbo wako yote.
Even the things of your nails, all of them. Even the things of your intestine, all of them.
Hello.
Amen.
Lo,
Nyinyi watu hamshtuki.
you are not even astonished.
Yesu Kristo hapa hapa mnamuona akitenda.
Jesus Christ. Yeah, you have seen him work.
Unamuona mama anasema mtoto wangu alikufa, nikasema haiwezekani.
You see the woman says, my child died. And I said it is impossible.
Bulldozer amesema atafufuka, inawezekana.
Bulldozer said he will be resurrected. It is possible.
Maji ya upako yako wapi?
Where is the anointing water?
Anaweka maji ya upako, mtoto anafufuka.
He puts anointing water and the child gets raised again.
Mkasema unajua ilikuwa bahati yake. Hapa sio mambo ya bahati.
That was just like her, but that is not the luck.
Hatuishi kwa bahati.
We are not living by luck.
Mwenye haki wangu hataishi kwa bahati, ataishi kwa imani.
My righteous one won't live by luck. Will live by faith.
Imani ni uhakika.
Faith is assurance. Woo! Hallelujah!
Hey, hallelujah.
Warrior.
Simama waambie watu saba, kuanzia sasa nina uhakika.
Stand at seven, tell seven people from now I have assurance.
Sibahatishi, nina uhakika.
I am not guessing, I am sure. Yeah!
Go.
Woo!
Sema ayaya.
Yeah.
Hautabahatisha maisha, hautabahatisha ndoa, hautabahatisha kuzaa, hautabahatisha kusoma, hautabahatisha cheo.
You won't guess life. You won't guess marriage. You won't guess giving birth. You won't guess You won't guess title.
Ni cha kwako, maisha ni yako, ushindi ni wako, familia ni yako, baraka ni zako.
It is yours. Life is yours. Victory is yours. Family is yours. Blessings are yours. Ah! Yeah, kabawasataka. Woo!
Ambia tena watu watatu, sibahatishi tena.
Tell three people, I'm not guessing anymore.